Lakini acha nikwambie, hakuna yenye Mungu anashindwa. Nakumbuka mahali kwenye akili yako inaishia, s'il vous plaît, akili yako inaishia, nasema I'm tired, je suis très fatigué. Ndio kwenye sasa Mungu yake inaanzia, akili ya Mungu. Kwa uwezo wa Mungu, kwa upendo, kwa maombi, kwa kuamini Mungu, tutashinda. Jambo wapendwa wasikilizaji, mahali unapatikana, ikiwa unalala, ikiwa uko kwenye kazi, ikiwa una drive gari yako, ikiwa unafanya shughuli yako ya maisha, basi nakutakia amani ya Yesu iwe nawe. Na ukumbuke kila siku haiko sawa. Kuna wakati ya kupata, kuna wakati ya kukosewa, kuna wakati ya kulia na wakati ya furaha, kuna wakati ya mvua kunyesha na wakati mvua hainyeshi. Donc kila circonstance tuko naichukulia na tunashukuru Mungu kwa vile gizi tuko na kila kitu ambayo Mungu anaendelea kutubariki nayo. Basi ya maana ni pumzi ya uhai, ni jambo kuu na ni jambo la kushukuru Mungu kwa hii pumzi. Kama kawaida, hiki ni kipindi Fundisho Letu, na leo tuko na topic mzuri sana ambayo itasaidia sana watu wengi, because inaangalia kila mtu, uwe mtoto, uwe mzee, uwe baba, uwe mama. En general, hii topic inaangalia kila mtu. Na leo tunaongelea nini? Leo tunaongelea upendo. Kumbuka mwanadamu, upendo ndio amri kuu ambaye Mungu alituachia. Kuna amri 10, na hiyo amri 10 ni upendo njo namba 1 yenye Mungu alituachia. Sasa kwa ajili ya huyo upendo, shetani anaiba watu wengi zamu. Hiyo upendo anaitransforme mu watu amo nini? Chuki. Donc pale ya watu watie upendo ku number 1, watu wapendane, chuki ndio imekuwa nyingi sana. Ni kwa nini? Basi ndio maana tunakamata hii muda tuongelee ile upendo. Kwa nini upendo umekosekana? Kwa nini watu hawapendane tena? Kwa nini watu chuki wanapanda mimea ya chuki? Mimea ya chuki inakomala sana, lakini mimea ya upendo haikomai tena. Basi acha tuanze kipindi Fundisho Letu. Upendo kama gizi nimesema ni amri kuu ambayo Mungu alituachia. Na hapo ndio kwenye shetani anaona hii amri, wakati watu wana upendo wanaendelea mbele. Wakati watu wana upendo kila kitu kinaendelea vizuri. Lakini pale kwenye kuna chuki, mablokaje ni mingi. So c'est pourquoi shetani anapiganisha sana upendo kwa wanadamu. Shetani anapiganisha upendo sana kwa wanadamu. Wanadamu wanaweza kuwa kwa nafasi moja, wanadamu wanatumika pamoja, wanakula pamoja, lakini shetani analeta nini? Hiyo kitu ambao wanaita chuki. Na unaona watu ambao walikuwa wanatia fasi moja wanaleta chuki, wamekuwa dinani, kila mtu anaenda mahali kwake. Unaona ni pato inakuwa kidogo, ni kiu ndani ya neno la Mungu inakuwa kidogo, because hiyo upendo shetani ametoa. Ndugu yangu wewe ambaye uliye mahali hapa, hii ni bahati yako kuona unakamata unafuata hii video, hii fundisho letu. Nakwambia ni bahati yako. Na hii fundisho ya leo itakusaidia sana ndani ya maisha yako. Na hii fundisho ya leo itabadilisha something ndani ya maisha yako.
C'est pourquoi nakuomba uweze kuifuata mwanzo mpaka kwa mwisho, itakusaidia. Kwa nini sasa upendo wa watu umekuwa kidogo? Kwa nini ama watu tena hawapendani kama zamani? Basi jibu ni nini? Sisi kama Wakristo, adui yetu ni nani? Najua unamjua kama wewe ni Mkristo kamili, adui yetu ni mwovu shetani. Wakati mwovu shetani anaona tunataka tenda mema, tunafanya hii ili tuendelee mbele, shetani hafurahishi na hiyo, analeta mablocage ili watu warudie nyuma. C'est pourquoi unaona mashirika sana, macommunautés mingi haziendelee, zimebaki fasi moja. Sababu nini? Hawana upendo. Upendo wao umekamwa, upendo wao donc ni asambla. Unaona mtu anaonesha kama anakupenda, ijapo roho yake ni kutu. Unaona mtu anakuonesha ana kicheko ndani mwako kwa kufanyikiwa kwako, ijapo ndani ya roho yake ni kutu ambayo inajaa. Oh, wanadamu, Mungu atusamehe sana. Kwa nini tunatakia mwenzako mabaya? Kwa nini hautakie mwenzako afanyikiwe ndani ya maisha? Ni kwa nini ndugu yangu? Mtu mwenzako ama ndugu yako ama rafiki yako akafanyikiwa, kwa nini haufurahishe na hiyo? Ndugu yangu uliye mahali hapa, upendo ndio fondation ya kila kitu. Mafamie mengi haziendelee sababu hawana upendo. Unaona ndugu na ndugu ambao wametoka tumbo moja, s'il vous plaît, ndugu na ndugu ambao wanatoka tumbo moja hawasikilizani. Na hiyo inatokana na nini? Na ukosefu wa upendo. Hiyo ukosefu wa upendo imeacha na chuki nayo imepanda level. Unaona ndugu hapendi mwenzake aendelee, ama ndugu anasikilia mwenzake wivu kusema asiendelee. Ndugu zangu, na ndugu yako na unamchukia, haumupendi, ijapo ni Biblia ndio inatuambia penda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Inasema jirani yako. Sasa kama imesema jirani yako, imagine ndugu yako ni namna gani? Donc signifie unapasha zidisha sana. Wakati shetani anaona wewe na ndugu yako mkapendana, mnakuwa ini, mtafanya kitu kikubwa na familia itaendelea, umaskini itapotea, kila kitu itakuwa salama, analeta chuki. Tuko bloqué fasi because ya upendo kidogo. Makanisa haziendelee sababu ya upendo kidogo. Makominote haziendelee sababu ya upendo kidogo. Mafamie zimebomoka, mafoyer sababu ya nini? Ya upendo kidogo, ndugu yangu. Ndio unasema unapenda mtu. Sa kwa nini unasifia mtu wakati peke yake hayupo tena? Unasema huyo mtu alikuwa mtu mzuri, alinifanyia mazuri, alinifanya nini? Unaenda unapongeza mtu akishafariki. Hauyapima kuposte hata foto na mtu ni mzima aione aseme unamwencourager, umemfanyia vitu vizuri. Lakini wakati anafariki Njo unakamata unaposte hiyo picha yake. Jameni, eske wewe mwenyewe unafanya mambo hiyo, unaposte mtu akishafariki, unapishana na huyo munafiki ama mulozi? Kwa nini tuoneshe upendo wakati mtu haiko tena? Kwa nini tufelicite mtu ama tuoneshe upendo wakati mtu ana udhaifu? O mwanadamu, mwanadamu mahali kwenye uko, upendo ni kifunguo. Upendo, wakati unapenda ndugu yako ama jirani yako, na Mungu anamimia baraka. Mara mingi tumezaliwa, kila mtu amezaliwa na kwa baraka yake, lakini sometimes baraka yetu inakuwaka empêche ya kumwangika kwetu sababu ya roho kutu. Shetani anaona huyu nikampatia upendo, huyu nikampatia salama, huyu ana baraka nyingi sana, atabarikiwa sana. Anabloke baraka zako. Ndugu yangu, wewe mwenyewe unaniangalia, kama uko hai, kama una ndugu yako, kama una rafiki yako, anakufanyia ile mambo mema, anafanya ile kitu ambayo inastahili ya mzuri, ya kumpendeza Mungu, hata ya kukupendeza wewe, mupongeze akiwa hai, muoneshe upendo. Kama unaona ndugu yako anaendelea ndani ya neno la Mungu, ndani ya finance, ndani ya mali, ndani ya kipawa fulani, muoneshe upendo. Haiko muda wa kushaga meno, haiko muda ya kumfitinia, haiko muda ya kumsikilia wivu. Muoneshe upendo, muencourager, muoneshe ça c'est bien, unafanya mzuri, muoneshe. Usingoje tu wakati anapata tatizo ndani ya maisha. Unajua tuko kwa dunia, sisi sote tuko wasafiri, tuko kwa dunia. Shetani anaweza kuiba zamu, una sherati, wamekubana, wanakuanika nje, watu wa njoo wenyewe wanakamata, wanaposte, wanapenda tu mabaya kwako. Wanakubana, umefanya kitu kibaya ama kitu yenye kifurahishe societe, kitu ambacho kinaleta aibu. Ndio nakutana watu wanaposte, watu wanaongelea watu, lakini wakati mtu anatenda mema, s'il vous plaît, kwa nini hamuposte hiyo mema? Kwa nini hamuoneshe mema ya mtu mwenye anatenda ili uweze kumwencourager? Wakati mtu anafanya usherati, anafanya kitu kibaya ndani ya societe kenye kifurahishe, njo munaongelea, munaposte, mnafanya nini? Donc munamwencourager aendelee na mabaya. Unaona shetani anatumika. Anapenda mupublie, muposte vibaya, lakini musiposte hii neno la Mungu. Musiposte ule mtu ambaye anafanya kitu kizuri. Musiposte huyo mtu ambaye anaongelea ukweli, anasema ukweli. Munaposte ma anti-valeur. Aki ma valeur munaziacha. C'est ça, hiyo ndio nguvu za shetani. Na kama hauna time ya kumwomba Mungu, ya kukaribisha Mungu ndani ya maisha yako, ni vigumu udécouvrir kama nguvu za shetani ziko na namna giza ya kujishinda. Kama hauna Roho Mtakatifu akuonesha, hawezi weza. Upendo ni kitu ya maana, ndugu yangu. Tupendane tukiwa hai, tusaidiane tukiwa hai, tufanyiane mema tukiwa hai, because tuko wasafiri. Haujue njia yako na mimi sijue njia yangu. Acha nikuulize swali, wewe mwenyewe unaniangalia, wewe mwenyewe unaniangalia. Jikaze ukamate tu in minute, saa moya, no plutôt in minute, dakika moja plutôt. Jiulize, saa hizi ikakuwa mwisho wako ya maisha, unafariki. Jiulize ndani yako, mroho yako na comportement yako na uhusiano wako na watu, uhusiano wako na Mungu. Saa hizi selowe jiklase, utenda wapi?
Hatujue saa wanadamu. Tugomboe muda. Wakati kendi naenda, ebu nyinyi mafamille ambazo zenye hazisikilizane, mnisikie vizuri. Mafamille, tuwe na muda ya kupendana. Chuki ni ya kubomoa. Unaona famille banabakia ba maskini, famille inabakia maskini, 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 maskini. Problème ni gani? Ni upendo mwenye haiko ndani ya hiyo famille. Because upendo ni nguvu. Upendo ni umoja. Watu 10 wakajiunir, wanasaidiana, wataenda juu na watajidevelope. Hasa nyinyi kwenye familia yenu munavuka hata 10, munavuka hata 50, 50, hata mko 40, mko sa. Pourquoi mjidevelope? Familia inabakia tu chini, chini, chini. Na ule wa mfamille mwenye Mungu anainua kidogo, mnapenda mumshushe, mnampiga vita, mnafanya nini? Ah, wanadamu. Na huyo mmoja mwenye iko na mwae kidogo, wewe unamsikilia wivu, unapenda naye atilirike, ashuke kabisa. Hii dunia, hii dunia. Upendo umeenda wapi wa ndugu zangu? Tupendane tukiwa wazima. Tuchukuliane tukiwa wazima. Basi, mimi kwangu ni kusema, siongelee mtu. Mie Mungu amenituma, amenizungumzia. Acha nikiwaongelesha ndugu zangu. Upendo. Upendo ndani ya familia, ndani ya kanisa, ndani ya communauté, ndani ya société, ndani ya maassociation, ndani ya kazi. Upendo, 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 upendo. Kwani unachukia mtu mwenzako, wewe ulimuumba? Kama mtu anakukosea, musikilize. Sometimes kuko watu wenye iko trop difficile, très difficile, très, très difficile ya kuvivre. Mtu unambembeleza lakini anakushinda. Lakini acha nikwambie, hakuna yenye Mungu anashindwa. Nakumbuka mahali kwenye akili yako inaishia, s'il vous plaît, akili yako inaishia. Nasema, ah, I'm tired, je suis très fatigué. Njo kwenye sasa Mungu yake inaanzia. Akili ya Mungu. Kwa uwezo wa Mungu, kwa upendo, kwa maombi, kwa kuamini Mungu, tutashinda. Manyumba mtaweza, macommunauté mtaendelea, makanisa zitaendelea, makwaya zitaendelea, kila kitu kitaendelea. Mungu haiko mjinga. Mungu haiko mtu kama wewe, ili atuletee amri kuu ni upendo. Anajua nini yenye iko ndani ya upendo. Anajua valeur ya upendo. Anajua ukuu wa upendo. Anajua baraka yenye iko ndani ya upendo. Hey. Upendo. Upendo. Ukikala fasi moja una raisonner juu ya upendo, nakwambia, utabadilisha maisha. Kama ulikuwa tajiri, ile utajiri wako itajimultiplier fois. Kama ulikuwa maskini, Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Développer tu esprit ya upendo. Na isikuwe upendo ya unafiki, ikuwe upendo ya ukweli. Nakwambia, mwi mwaka, ama mwi mwezi, ama mwezi ya kufuata, sijue siku yenye Mungu atatransformer kitu ndani ya maisha yako. Anaweza kutransformer after one day, after one month, after one year, I don't know. Lakini yenye mimi najua, ukabadilisha roho yako, unakuwa na upendo, unapenda ndugu yako, unapenda rafiki yako, unapenda mtoto wa ndugu zako, maanake kila kitu kitaendelea sawa sawa. Tukamate upendo, tusikilize upendo. Upendo ni ya maana.
Upendo itaacha tunabarikiwa. Basi hii ilikuwa kipindi Fundisho Letu. Basi tusikilize, na huyu mtoto ni kipofu. Huyu mtoto mwenye natasikia invité wetu ni kipofu. Usikie anasema naye juu ya nini? Ya upendo. Basi acha nitie audio yake uweze kumfuata na usikilize, kisha nitaendelea na comment kidogo. Karibu, sikia.
Waraka wa kwanza wa Yohane sura 3 mstari wa 15. Biblia inasema amchukiae ndugu yake ni muuaji, wala uzima wa Mungu hauko ndani mwake. Badi tupendane njo chale.
Basi asante. Nasikia na mtoto naye ana ulemavu wa macho, lakini anaongelea nini? Upendo. Mungu amempatia kipawa ndani ya maisha yako. Unaweza kuwa uko na ulemavu fulani, uko na anomali fulani, ila haiampeshe kutokuwa na upendo, haiampeshe kutosema jina la Yesu, haiampeshe kutoendelea ndani ya maisha. Basi hii ilikuwa kipindi yetu, Fundisho Letu, na kushukuru wewe ambaye umekamata muda wa kutusikiliza, wa kutufuata. Basi nakutakia amani, salama na upendo wa Yesu Kristo iwe nawe kila siku na kila saa ndani ya maisha yako. Alikuwa wenu Jérôme. Basi kama ni turo yako ya kwanza, nitakuomba nini? Nisikuombe pesa, onesha tu upendo ndugu yangu. Subscribe hapo, gusa tu fasi kwenye andika subscribe. Kama telefoni yako iko kwenye French, andika abonnez-vous. Wanaandika abonnez-vous. Kama unapenda, kama itawezekana, uweze kulike, ukishatia pale kuj'aime na useme tu amen ndani ya commentaire. Ni kitu yenye haikukule muda. Si tunaongelea upendo, si tunaongelea neno la Mungu. Kwa nini usipende mwenzako naye isikilize? Kama itawezekana, umtumie mwingine naye aweze kubarikiwa. Basi alikuwa wenu Jérôme. Amani ya Yesu iwe nanyi. Asante sana.